Hello, hello my people, is Maman Dangulo Official. Na tuko hapa hivi, tuko swari, tuko fiti. Ya, tumeamka poa but ni news tuko nayo tu ni jana usiku, ilikuwa saa 6 usiku, si ndio? Ilikuwa saa 6 usiku tulivamiwa na manti, but thank God manze, pastor alikuwa around, tukafanya ile kitu, akaomba at least hao manti wameanza kutuogopa kidogo juu sasa walikuwa wananipata mimi nikiwa peke yangu, wanaanza kuleta mambo mengi, but as long as pasi yako hapa hivi mambo ipo swari, si ndio pasi? As long as uko hapa mambo iko swari na tutaendelea hivyo hadi tusonge mbele tupate tumewini hii vita yetu. So guys, manze pia mimi nawashukuru tu sana kwa kusimama na mimi, mmekuwa mkisimama na mimi hapa na pale. Yeah, nawashukuru tu sana, you are my second family na hiyo Mungu awabariki kwa hiyo. So pasi, nataka uwasalimie na pia hawa watu pia uko nje kuna wenye wanaumia hata kama wengine wako job, kuna wenye pia hapo kwa job bado wanapigwa tu vita. Ningependa tu hata uwasalimie then uwaombee then uwapatie hata at least ka advice kenye kanaweza wajenga.
Hello guys, hello. Yes, this Pastor Ken. Ya Mungu awabariki sana. Ya mnapo muliona jana kama maantis wakaanza kukuleta vita, lakini nikuulize, Mungu ni nani? Mungu alikuja na akafanya maajabu yake na bado tunaendelea tu katika hii safari, na ninaamini ya kwamba hata wewe mahali penye uko nchi za nje, uko hapa Kenya, na ninaamini ya kwamba katika kila hali ya maisha unapitia, najua ya kwamba Mungu anaenda kukupigania. Haijalishi ni jambo gani unapitia katika maisha yako, iwe ndoa, iwe kupata mtoto, iwe kazi, iwe umerogwa kwenu kupitia waganga na wachawi, ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kukukumbuka katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaenda kukujali, Mungu anaenda kurejesha amani tena in the mighty name of Jesus. Hivyo tu mahali popote uko, ningependa tu ya kwamba kama unaweza tu itisha tu namba yangu, wewe uliye na shida, ninaamini Mungu atakupigania na utanipigia. You are free to call my number and Mungu akubariki, Mungu akuonekanie katika maisha yako in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka, ninaamini ya kwamba Mungu uliyeniita kwa hii kazi, ukawaokoe, ukawainue, ukawaongeze baraka zako. Asante Bwana mfalme wa amani. Ninaamini Jehova utatenda na utatenda tena kwa maisha yao. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Mungu awabariki na Mungu awaonekanie. Asante Bwana mfalme wa amani. Hallelujah. Thank you God. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Wewe umekamatwa na uchawi. Ninaambiwa na Mungu ya kwamba kuna watu wamekamatwa na uchawi mahali hapa. Kuna watu wanapitia kwenye ndoa. Ninaamini ya kwamba Mungu atakupigania katika maisha yako. Mungu atakuonekania. Na ninaamini ya kwamba wakati nitakutana na wewe kwenye simu, hiyo ndo itakuwa mwisho wa shida yako. Hivyo Mungu akubariki, Mungu akuonekanie in the mighty name of Jesus.
Yes, guys, mmesikia vile pasi amewambia na naomba tu mseme amen, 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 amen. Amen zijaa hapa kwa comment section, amen zijaa hapa kwa comments. Ya, amen zikuwe kama zote juu unajua kupata mtu anakusimamia kwa maombi kwangi rahisi. So ni kujituma tu. Yeah, ni kujituma tu alafu pia unajaribu, unaona ile chance umepata, ukipata mtumishi wa Mungu, ile chance umepata itumie. Usianze kusema, usianze kujidoubt ati oh, maybe umwamini ama ufanye nini. Hiyo inakuwa ni ngumu. So ni hivyo tu, ni kujituma tu. So guys, tuko hapa hivi kwa nini? Kwa maombi yetu. Najaribu kuomba tuone kama Kama tutaweza kupata, unajua the main issue ni nipate mamangu, naona nipate mamangu tuone kama pasi atamwombea arudi sawa. Juu unajua hawa wachawi bana, wamezidi. Alafu pia pasta manze, ule anti watatu mwenye anasema sijui anti ni watatu, kuna anti watatu. Huyo sasa ndo sijui ni nani. Unaona? Huyo sijamjua. Juu mimi najua kama anti wawili. Huyo watatu ndo sijamjua mimi na simjui ni nani. Sijui kutakuwaje.
Mungu atatusaidia. Mungu atatusaidia mahali hapo. Mungu lazima atusaidie mahali hapo. Yeah. Mungu atatusaidia.
Okay. Acha tuachie tu Mungu. Acha tuachie tu Mungu atusaidie. Na tunajua atatusaidia. Unaona? Tunajua ni Mercy atatusaidia. Alafu pia kina wao nimesikia wako karibu. So ni kuongoja tu alafu tuanze maombi yetu. Ngoja tu akina hawa then tuanze maombi yetu rasmi. Tuone by jioni kata kwa tumepata majibu, kata kwa tumepata at least jibu yenye tunaweza jua, hii tukifanya hii, tukifanya hii na hii na hii, Mungu ametufanyia hii na hii na hii na hii, na tutapata tumewin. Yeah, so guys manze, ni mzidi tu kutuombea. Tuko hapa kwa maombi. Yeah, tuko hapa kwa maombi, tuko tunang'ang'ana na maombi. Ni mzidi tu kutuombea, mtuombee tu zaidi. Unaona? Maombi yenyu ndio key, maombi yenyu ndio ufunguo, maombi yenyu ndio kila kitu. So we sasa basi, sasa sijui tuanze maombi ama tungoje hawa?
Tuanze maombi.
Maombi.
Ni aki ni nini?
Ni nini?
Sasa pasi. Nisalimie. Kwani unacheka?
Pastor.
Ni nini? Kwani mnacheka? Dangulo si unajua nimefika ile line yenye tulikuwa nilibai, nikasema tutakuwa tuna communicate na wewe, ni ujue ni mimi. Imagine imepotea. But si nikupigia na ile 0729.
Yeah?
Nikupigia na ile 0729 nikakwambia nakuja.
Cameraman. Unajua mimi huwa na confirm na cameraman. Cameraman.
Hebu pastor, hebu tuambie.
Aje?
Hebu rudia tena eti nini?
Achi ni joke sasa.
Eh? Ati?
Kwani si ni Hawa? Mimi najua kuna Hawa fake na wasumbua but si mimi. Si mimi.
Au ni hawa?
Oh, ni hawa.
Sasa wewe uliniambia nikuje alafu tena
Hiyo ngasi, mimi siku hizi naogopa bana.
sasa unaniogopa hadi mimi.
Pastor, is this hawa kweli ama ni
Sasa pastor ulipotelea hapo nimekumii.
Pastor anacheka nini?
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehova Jireh, asante Jehova mfalme wa amani, asante Jehova kuconfirm ya kwamba huyu ni Hawa. Asante Jehova Jireh, thank you Jesus, thank you God. Oh Jehova mfalme wa amani.
Amen.
Hawa, sasa umejua ya kwamba lazima tu na ningeomba Mungu tu
Shika hii.
Kwa nini?
sababu
Najua. Unajua hawa mapepo wanapendanga kujifanya watu. Ndio wadanganye binadamu wa kawaida. But ni mimi sasa na tumekawiana sana na naona umerudi.
yeah.
Unajua niliona Dangulo alikuwa ameweka kama pastor amerudi. Nilifurahia sana venye umerudi kwa sababu unajua tunakumbuka mahali tumetoka na wewe, si ni mbali sana. And then umetusaidia kwa all those journeys, venye Dangulo aliteseka, Msaka alichukuliwa, venye nani alichukuliwa. Hiyo yote ulitusaidia. And then pia ukapotelea, ukasijui ulipotelea wapi. But tunashukuru Mungu pastor umerudi na hope utatusaidia kwa hii vita, si ndio? Yeah, Dangulo na sijakuja peke yangu. Nimekuja na mtoto, si nilikwambia Malika alichukuliwa. Si uko aware? Ana nimekuja pia na Karo.
Na Karo.
Nimemwacha huko kwa boma but ameniambia ananifuata nyuma sijui. So tunamuongoja atakaa.
So hawa, hebu sasa tuambie Nairobi kuko aje juu tunasikia oh mahali kama amechukuliwa, amepotea ama amechukuliwa? Mmejua aje amechukuliwa?
Unajua yule mama anachunganga mosque alisema Malik alitoka kwenda kununulia mtoto maziwa. Na so hakurudi tena. Mimi sio venye nilijaribu kufuatilia ndo nikaambiwa alichukuliwa na mama mwingine hapo amevaa black black, amevaa black black.
Watu wakasema juu Waislamu wanavaanga hata hiyo black black wanaenda mosque. So wana shida. Oh. Ndio huyu Karo by the way.
Eh?
Si nimekwambia tumekuja na Karo.
Utajuaje ni yeye? Unajua saa hii
Dangulo. Mbona unatoroka?
first hebu tuconfirmie.
Pastor.
Sasa hakuna mtu wetu tuamini.
Nyi mwache jokes haki. Kwani mnatucheka si tukikuja?
Ah, sasa hakuna mtu tuamini.
Sasa hata mimi uniamini. Dangulo, si unajua ile sana yenye tulipeana.
Wewe tushakuamini lakini huyu mwingine hebu pastor confirm.
Mbona Dangulo ananiogopa?
Usiogope.
Kuna changamoto.
Dangulo, si unisalimie. Mbona unatoroka?
Awe bana, acha mchezo bana.
Cameraman, mambo? Pasi, habari yako?
Eh. Basi confirm. Confirm ni yeye.
Habari yako?
Niko salama sana. Dangulo ananiogopa mbona?
Mbona umeogopa?
Ayo, mimi nitaamini watu sasa kweli.
Ni yeye. Msalimie, ni yeye.
Ndio pastor amekwambia.
Ah, unanisalimia aje kindume ndume?
Msalimie.
Hii mkono hapana, hii mkono sasa kuguza.
Msalimie.
Nisalimie hivi basi. Kwenda.
So tuko full sasa, tuko full sasa.
Yeah.
Bado Dangulo anaogopa ogopa.
I can talk.
Ameogopa, lazima akaogope. Hii mission sio rahisi.
Wanacheza na maanti, ama anti bana wanajigeuza mtu yoyote.
Lakini mimi sijaona mahali wakisema kwa hii nini ile nini yenye tulikuwa tumefanya.
Wanaweza jigeuza mtu yoyote.
Si niliona wajasema tuoneze jifanya Karo, hata wajui Karo.
Si lazima.
Si lazima.
Niko wanajua Karo kweli?
Wanajua kama walijua uko Nairobi walijua aje. So wanajua kila kitu.
Sawa. So pastor, tuko wote sasa. Ulikuwa unatuelezea mambo na Malik. Ilikulienda aje?
So nikaambiwa amechukuliwa na mama black, amevaa black black. Then mi nikasema tu ni nani? Ni huyo Queen Mother.
Hapana. Si mtu wote anaweza vaa tu black.
Mtu yote anaweza black. Hadi mimi nimevaa black.
Unajua amevaa nini? Amevaa zile buibui zake. Na hadi nikaonyeshwa hizo buibui venye nakaa, ni ile exact yenye yule mama alikuwa anavaa.
So ni kumaanisha amechukua kijana wake.
Eh. Sasa unajua sasa mimi nikapata mama mwingine mwenye anachunganga mtoto hapo na Mos, amebaki na mtoto.
Na sasa
Karo pia alikuwa ameenda kutafuta mtoto wake sijui nini and all that.
Na sasa tutafanya aje sasa juu sasa kama bwana wako amechukuliwa tutafanya aje?
Tukapatana na yeye. Mimi sijui juu kuna mission nyingine hapo mwenyewe uko nao.
Pastor, unasikia bwana wao amechukuliwa.
Ninasikia.
Sasa tujui tutafanya aje, tutamsaidia aje ndio tuweze kumpata.
Mungu atatusaidia. Mungu atatusaidia.
Okay, sasa tuombe, tuweke maombi kwa hii shamba, hii shamba.
Mungu atatusaidia.
Tuweke kwanza mambo ya Queen Mother mbali.
Mungu atatusaidia.
Tuweke maombi kwa hii shamba.
Mungu atatusaidia.
Tuweze kuona ni kama
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu atatusaidia.
yes. Okay, tuanze maombi tu sasa pastor.
Katika jina la Yesu Kristo.
Unajua tulikuwa tunaongoja hawa ndio tuanze kuomba.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Mimi sile yote alimaliza ama tujamaliza bado.
In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, Jehova Jireh.
Tamaliza tu.
Yote alimaliza, yote msalabani, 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 yote alimaliza, yote msalabani,
Alimaliza.
Msalabani.
yote alimaliza, yote msalabani, yote alimaliza, yote msalabani. Baba, katika jina lako mkombozi wetu, wewe unayeweza Jehova Jireh, Wewe usiyeshindwa Jehova Shama, ninaamini Jehova ya kwamba kwa hii kazi Jehova uliyeniita Bwana, uliyeniteua Bwana mfalme wa amani, Jehova ninaamini Jehova ya kwamba hata mahali Jehova tumefika mahali hapa Jehova, ninaamini ya kwamba Jehova Jire utatenda mahali hapa Bwana, utusaidie Jehova Jire, utusaidie Jehova Shama, usaidie Jehova maisha ya hawa watu Jehova, katika jina lako ninaamini Jehova Shama utatenda mambo la ajabu Jehova mahali hapa. Kila nguvu za uchawi, kila nguvu za waganga Jehova ishindwe Jehova Jire, katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako, katika mfalme wa amani, jina lako Jehova Jire, jina lako mkombozi, kila uchawi Jehova uliopandwa mahali hapa Jehova, kila uchawi iliyopandwa mahali hapa Jehova, Jehova Jire itaporokoka Jehova siku hii ya leo, tutaing'oa kwa jina la Yesu, tutaing'oa kwa jina la Yesu. Sema ishindwe kwa jina la Yesu, ishindwe kwa jina la Yesu, ishindwe kwa jina la Yesu, ishindwe kwa jina la Yesu.
Shindwe. Shindwe. Shindwe.
Shindwe.
Tena tunaribu kwa jina la Yesu, tunaribu kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Asante Bwana mfalme wa amani, unastahili sifa Bwana wa majeshi. Asante Jehova kimbilio. Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe Yesu wangu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu wetu, ni wewe, tuko hapa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe, uko hapa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh my God. Kwa jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo.
Au ni nani?
Oh my God.
Pastor.
Pastor ni nani? Pastor ni nani huyu?
Ai.
In the mighty name of Jesus.
Na mnaona aje?
Na ni mkubwa.
Weza kushindwa katika jina la Yesu Kristo.
Ushindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Chomeka katika jina la Yesu Kristo.
Haogopi.
Ushindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Na hata
Anyanyuki tu, ako hapo tu.
In the mighty name of Jesus.
weza kushindwa katika jina Holy Ghost fire.
Shindwe.
Fire.
Holy Ghost fire kama
Oh my God.
Fire.
ni pepo ama ni angel mwingine. Ai.
Ai, hapana.
Hii ni pepo.
Hmm?
Hii ni pepo.
Na ni kubwa.
Pepo, pepo. Yaani hii shamba iko na nini yakini?
Hii ni pepo.
Hii shamba iko na mambo gani?
Hii ni pepo.
Ai.
Mjihadhari sana. Hii ni pepo.
Pepo mgani tena? Wale maanti.
Hii ni pepo.
Ni wale maanti? Ama ni mgani? Ni Eunice.
Huyu ni pepo kubwa sana. Tujihadhari sana mahali penye tuko mahali hapa. Tujihadhari sana.
Wewe ni nani? Huyu ni nani?
In the mighty name of Jesus.
Kwani waingie?
Wewe ni nani? Amekuja kufanya nini hapa?
Na anafanya nini mkono nyuma?
Wewe ni nani?
Dangu.
Basi si tuambie ni nani? Juu wetu ndio unaweza kutuambia.
Huyu ni nani?
Sikizeni.
Wa? Cameraman, usitoroke, nataka kukimbia.
Cameraman usikimbie. Huyu ni pepo kubwa sana. Huyu ni pepo kubwa sana mahali yana.
Sasa pepo mgani pastor? Hata wewe ufafanue.
Huyu ni pepo yule mkubwa wa tatu.
Kai. Mimi si nilikuwa nadhani ule mtu wa tatu ni ule kijana, kumbe ni huyu.
Kwani wako?
Wewe unataka nini hapa?
Huyu ni pepo wa
Unataka
So
tatu.
na mbona amefunika uso?
kumaanisha huyu ni anti yako.
Wewe ni nani?
Si ndio Dangulo? Basi huyu ni anti yako.
Eh? Ati anti yangu.
Si walisema ni anti watatu. Si walisema ni anti ni watatu. Sasa kuna mkubwa wao.
Huyu ni mkubwa.
Sasa umekuja kutafuta nini hapa? Umekuja kufanya nini?
Wewe mlienda mkapotelea huko, hamkuji kuangalia nini maneno ya shamba, alafu mnauliza nani?
Anasema?
Walipotelea wapi?
Anasema tulipotelea wapi? Nairobi.
Walipotelea wapi?
Hey.
Mimi hata sikaribia hapa. Eh. Wewe na Karo wewe na utanivunja mbavu.
Neema.
Ni nini?
Hawa, hebu ende ile maji yako ingine. Hebu ende ile maji yako ingine. Ende ile maji yako ingine mbio mbio.
Niachie hii mimi kwanza.
Ende ile maji yako ingine.
In the name of Jesus.
Sasa pasta umeona mambo iko hapa hivi.
Nishindwe.
In the mighty name of Jesus. Shindwe kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus.
Acha wao ende ile maji yake ingine.
Ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Mnaona? Na niliwaambia tujihadhari sana mahali hapa.
Sasa huyu ndio ule anti watatu ama nini?
Huyu ndiye ni anti watatu. Huyu ndiye ni pepo kubwa.
Na mbona anasema ati tulienda Nairobi, tulienda kuishi huko alafu tunakuja kusumbua. Kwani shamba ni yake? Hii shamba si yake.
Hapa na sense danger kubwa mahali hapa.
Eh? Nasi?
Na sense danger kubwa mahali hapa. Tujihadhari sana mahali penye tuko mahali hapa.
Tutoke huku Dangulo bana.
Hmm?
Toke huku bana.
Toke?
Toke huku.
Twende.
Bana.
Unataka kwenda Nairobi?
Mashetani baada ya mashetani.
Oh my God.
Sasa pasta hapa tutafanya aje? Cameraman, tutadua aje hapa?
Twende tu.
Juu sasa hii ni mambo ingine. Na mbona imeepa?
Simuona pastor ama imeenda kujipanga tena.
Pastor anasema huyu ndo sasa kiongozi wao.
Huyu ndiye ni kiongozi mkubwa sana sasa mahali hapa. Na huyu hata tusipojiadhari mahali hapa, ni Mungu tu ashuke chini atusaidie, sababu mahali hapa kuna vita kubwa mahali, kuna vita kubwa mahali hapa,
Na mbona simjui? We? Okay, kweli hapa ni cameraman. Hapa kuna mazito.
kuna hatari hapa,
Hatari iko.
kuna danger hapa.
Hatari iko. Hebu shikilia hii. Kuna hatari. Kamera usikimbie. Umeenda mbali sana, unaogopa, usikimbie cameraman. Ama nikusaidia kuchukua ndio usalimie watu.
Cameraman, usikimbie,
Pastor imba imba.
Nimeogopa.
usikimbie.
Pastor imba imba.
Na sense danger kubwa mahali hapa.
Sasa tutafanya nini pastor? Si ni maombi tu.
Ni maombi, lakini kuna vita zingine mahali hapa. Mungu tu ashuke tu chini. Oh my God. Oh my Jesus. Tupiganie mahali hapa Yesu. Tupiganie Jehova Shama. Tupiganie mahali hapa Yesu Kristo. Tupiganie Jehova Jireh. Tupiganie Yesu Kristo in the mighty name of Jesus. Tupiganie kwa hii shamba Bwana mfalme wa amani. In the mighty name of Jesus. Kwa jina lako Yesu Kristo. Tupiganie Jehova Jireh.
Sijapata hata hiyo maji. Sijui tutafanya aje.
Hey.
Ama amebeba.
Sijui nani alibeba. Nilikuja na maji mengine kubwa.
Hey.
Si unajua ile kubwa yenye tumekuja nayo.
Hawa kuna vita hapa.
Wapi hapa?
Kuna vita kubwa hapa na lazima kila mtu ajihadhari mahali penye tuko hapa. Hapa sio kuzuri. Hapa tusipojihadhari ni Mungu tu ninayemuomba aliye juu ashuke mahali hapa.
Ya, kama sio Mungu na hata sisi tunaye tuko mahali hapa, tuombe tu Mungu tu katika jina
Sasa Pastor, wewe mwenye alikuwa amekuja hapa ni nani? Unajua mimi sielewi.
Huyu ndiye ni mkubwa zaidi sasa.
Wewe ndio mkubwa wao.
Huyu ndiye ni watatu mwenye nilikuwa na ninasema mahali hapa. Huyu ndiye ni ya huyu ndiye ni mkubwa wao sasa, na huyu tutasumbuana na yeye hapa, na muniombee pia mimi, sababu pia mimi maisha yangu iko kwa hatarini mahali hapa.
Oh, kwa wale maanti wawili, sasa huyu ndio mkubwa wao. Oh.
Tuombeni sisi sote tuko hapa, maisha yetu kama hatutakuwa tumeomba Mungu, nasema kuna danger mahali hapa, na tujiandae.
Sawa sawa.
Ati munataka kurudi Nairobi,
Cameraman anataka kurudi.
siogope,
Eh? Cameraman anasema
katika jina la Yesu Kristo.
Hii vita itaisha, itaisha.
kumechemka.
Pastor, si unaona tumepigana vita mingi. Itaisha, tunaamini hivyo.
Lakini hii nimesikia hii Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Kila mtu aingie tu katika maombi katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the blood of Jesus. Ninapotaja damu ya Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, Jehova Jireh, tunakuita mahali hapa, mfalme wa amani, katika jina lako Yesu Kristo. Jehova Jireh, umesema ya kwamba Jehova Jireh, oh, ulisema Jehova ulikufa msalabani Jehova kwa ajili ya shida zetu Jehova Bwana. Oh, wachawi na waganga Jehova, nguvu zao zilimalizika Jehova Jireh pale msalabani Jehova, hawana uwezo juu ya hii shamba, hawana uwezo juu ya hii boma, katika jina la Yesu Kristo. Ishindwe kwa jina la Yesu, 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 ishindwe katika jina la Yesu. Tunakuita Jehova Shama, ushuke mahali hapa, tusaidie Jehova Jireh, hatuwezi bila wewe. Oh Jehova Jireh, Baba, katika jina lako Jehova, tunaharibu kila kazi ya uchawi, tunaharibu kila mapepo kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, in the blood of Jesus, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire,
Fire. Fire. Fire.
Fire.
Holy Ghost fire,
Fire.
Fire.
fire,
Fire.
Fire.
fire, fire, fire,
Fire. Fire. Fire.
Fire.
Holy Ghost, Holy Ghost,
Fire.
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 Holy Ghost,
Fire.
Fire.
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost,
Fire. Choma. Fire.
Fire.
choma, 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 haribu, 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 Holy Ghost fire, in the mighty name of Jesus, in the blood of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Choma. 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 Haribu. Haribu. Fire.
Kuna hatari hapa.
We. Hawa. Hapa hivi si kurahisi. Hapa si kurahisi. Hapa hivi hawa pengine tu nini tujue vile tutasaidiana. Juu sasa unaona pia wewe uko mali huko umeenda kuandamwa, unaona? Unaandamwa na huyo Queen Mother. Alafu pia unapata Napata sio huyo Queen Mother, ulisema ni Queen Mother amechukua Malik, si ndio? Sasa inabidi bana tufanye juu chini juu hatujui kile Malik anafanyiwa, pastor. Hatujui kile Malik anafanyiwa, tuone tu vile tutafanya. Tuone kama tunaweza hata kusaidia Hawa kwanza. After hapa maombi tu tusaidie Hawa kidogo, tuone kama tutapata huyo bwana yake. Unaona? Ama pia tumweke kwa maombi. Na pia watu hapo nje pia watusaidie kutuweka kwa maombi tuweze kutoka huko. Tuweze kutoka huko Malik. Juu sasa unajua Malik sasa huko, hujui kile anafanyiwa, hujui kwa nini amechukuliwa. Unaona?
Kuna hatari kila mahali. Kuna hatari kila mahali. Kuna hatari kila mahali.
Kweli.
In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina lako Bwana Jehova Jireh. Watakombolewa Jehova Jireh. Watakombolewa Jehova Shama kwa jina lako Yesu Kristo, mwenye uwezo na mamlaka. In the mighty name of Jesus.
Nilisema sitaki kelele kwa hii boma. Eh?
In the mighty name of Jesus.
Na huyu pastor yenyu mwenye anakaa mchezaji wa Harambee Stars, sitaki kelele kwa hii boma.
In the mighty name of Jesus.
Ndio kitu yenye niliwaambia.
Katika jina la Yesu Kristo.
Eh?
In the mighty name of Jesus.
Kila wakati naambia sitaki kelele, hii
Sawa.
Huyu mama ni mjanja aje.
kelele yenyu imezidi. Ha?
In the mighty name of
Sasa
Hii kelele yenyu
Jesus.
ameona leo nimekuja.
kila wakati Yesu Yesu Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Si ujifanye venye ulikuwa unajifanya
Saa ngapi?
In the
Sitaki.
mimi.
Sitaki kelele mimi.
mighty name of Jesus.
Sasa si ndio hawa
Kwa
Hiyo maombi yenyu ni
hapa.
jina la Yesu
huko.
Weza
Hiyo maombi yenyu ni
Kristo
kushindwa katika
huko.
mwenye uwezo na
jina la Yesu Kristo.
Nishindwa nini?
mamlaka,
Nishindwa nini?
Ni Karo
Ni
Jehova Jireh.
We,
huko.
In the mighty
sikia wewe.
Nini?
Baba,
name of Jesus.
Maombi nisisikia nini?
tunakemea na kataa
Jehova mwenye uwezo na mamlaka,
Nisikia nini? Kelele ndo sitaki.
shindwa katika jina la Yesu Kristo.
wewe
Pia
Chomeka
uliyeniita mahali hapa
umeshafika.
katika jina la Yesu Kristo.
Jehova Jireh,
Pia ushafika.
Chomeka katika jina la Yesu Kristo.
ninaamini kwa
Nichomeke
Holy
kazi zako Jehova
nini?
Ghost fire.
Jireh.
Nachomeka
Holy Ghost fire.
In the
nini?
Fire
mighty name of
Nachomeka
katika jina la
Jesus,
nini?
Yesu Kristo.
kwa
Fire.
Fire
jina la
Choma katika jina
nini?
Yesu Kristo.
la Yesu Kristo.
Holy Ghost
Choma
In the
fire.
katika jina la Yesu
Hakuna.
mighty name of Jesus.
Kristo.
Hakuna.
Funga hiyo mdomo yako katika jina la Yesu Kristo.
Hauna uwezo na mamlaka,
Hainishiki.
Tafunga hiyo mdomo yako
hauna uwezo na
Hainishiki.
katika jina la Yesu Kristo.
mamlaka.
Hainishiki.
In the mighty
Nimesema
Tafunga hiyo mdomo yako katika jina
name of Jesus.
hapa napo sitatoka.
la Yesu Kristo.
Moto kwa jina la
Tafunga hiyo mdomo yako katika
Sitatoka.
Yesu Kristo.
jina la Yesu Kristo.
Sitatoka.
Choma katika jina la Yesu
Sitatoka.
Moto kwa jina la Yesu Kristo.
Kristo.
Sitatoka.
Chomeka katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of
Kelele.
Chomeka katika
Jesus.
Asubuhi kelele.
jina la Yesu Kristo.
Maombi saa 7, maombi asubuhi, maombi.
Huyu mtu mchome.
Hapa si church.
Kwani ngoja,
Endeni church.
Shindwe.
Tamchoma huyu.
Endeni crusade.
kwa nini ulikuwa, hebu ngoja, unakuanga na makelele wewe.
Endeni crusade sitaki. Sitaki. Kwanza umeshatoka Nairobi umefika hapa bila hata kuniarifu. Endeni penye mmetoka.
Bila kukuarifu.
Nimetoka na
Kwani tunakuanga tukiambiana ama kuna kitu tunaambiana?
Ni nini? Hii boma ni yenyu. Hii boma ni yenyu. Nauliza hii boma ni yenyu.
Hii boma ni yangu, ni
Hebu Dangula sikia mama.
Ni yako nini?
yako Ndakugonga na hii miti wewe.
Ndio ulikuja na watu. Wapi? Helo nigonge, nigonge.
Ndakugonga na hii miti.
Nigonge.
Eh? Unataka tupigane?
Nigonge. Nigonge.
Ba, unataka kupigana naye?
Nigonge kwani?
Dangulo.
Pasa nilikwambia
Nigonge.
Dangulo.
wacha huyu mama nimgonge jana na mawe hukusikia.
Nigonge, nigonge nikufe.
Wewe ndakugonga na hii
Dangulo angalia, ndio ile
Nigonge.
miti wewe, sawa?
pete, ndio hii pete.
Wewe.
Nigonge. Niombe
Ako na pete kwa
In the mighty name of
raundi sijakuja na uzuri.
mkono.
Jesus.
Ile pete navaanga ndio hii, ndio hii.
Sijakuja na uzuri.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kila wakati ni maombi, maombi.
Ulikuwa unajifanya mimi
Weza kuchomeka
In the
sasa.
Maombi gani?
mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
Sichomeki. Leo nimekuja
Choma katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu
vibaya.
Holy Ghost,
Kristo.
Leo nimekuja na
In the
Fire!
ubaya.
ndakugonga na hii miti wewe.
Leo
mighty name of Jesus.
Wewe.
Fire!
Wewe shetani hauna uwezo na mamlaka. In the mighty name of Jesus.
Ni nini?
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ni nini unaenda kukaa huko?
In the name of Jesus.
Na anacheka.
In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
nakwambia hapa napo sitatoka. Hii ni boma yangu na nitawasumbua usiku na mchana.
Utatoka mahali hapa.
Sitatoka.
Utatoka mahali hapa.
Sitatoka. Sitatoka.
Utatoka mahali hapa.
Sitatoka.
Utatoka mahali hapa.
Unanipigia kelele.
In the name of Jesus. Fire ya kwa jina la Yesu Kristo.
Unanipigia kelele wapi? Unanipigia kelele.
Utatoka mahali hapa.
Sitatoka.
Fire!
Sitatoka.
Utatoka mahali hapa.
Utatoka.
Sitatoka.
Utatoka mahali hapa.
Utatoka.
Ai!
Utatoka.
Utatoka mahali hapa. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo.
Utatoka. Utatoka.
Moto kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Utatoka.
Sitatoka.
Angaika kwa jina la Yesu.
Utatoka.
In the name of Jesus.
Karo, tusaidie kukemea.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire.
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 Fire ya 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 ya.
Holy Ghost fire.
Fire ya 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 ya.
Choma katika jina la Yesu.
Fire!
Fire ya ya ya.
Chomeka.
Fire ya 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 ya.
Chomeka.
Fire ya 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 ya.
Shindwe.
Fire ya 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 ya.
Jina la Yesu.
Piga nduru wende.
Holy Ghost fire.
Piga nduru wende.
Fire.
Piga nduru wende.
Fire.
Fire ya ya ya.
Fire.
Fire ya ya ya. Piga nduru wende. Piga nduru wende. Fire ya ya. Fire ya ya. Kila mahali moto. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Fire ya ya ya. Fire ya ya ya. Fire ya ya ya. Fire ya ya ya. Fire ya ya ya.
Cameraman, kuja utusaidie kuomba tafadhali.
Nimefunga midomo yako.
Karibia.
Usiongee.
Karo, hata wewe jaribu kuomba. Saidieni pastor kuomba.
Nimefunga ulimi wako kwa jina la Yesu Kristo.
Fire!
Fire ya ya kwa jina la Yesu.
Ameisha nguvu.
Fire ya ya kwa jina la Yesu Kristo.
Ameisha nguvu.
Nimemaliza nguvu zako. Nimemaliza nguvu zako.
Unampiga na mawe.
I paralyze your legs. I paralyze your tongue. In the name of Jesus.
Amen.
Nimefunga masikio yako kwa jina la Yesu Kristo.
Shindwe. Amen.
Roho wa Mungu ikukamate sasa, ikufunge sasa, ikufunge sasa, ikutese sasa kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Shindwe katika jina la Yesu.
Holy Ghost fire.
Shindwe katika jina la Yesu. Choma.
Fire.
Choma katika jina la Yesu.
Chomeka kwa jina la Yesu.
Choma.
Chomeka kwa jina la Yesu.
Kai.
Shinde, ameenda.
Ishindwe kwa jina la Yesu. Ishindwe kwa jina la Yesu.
Ameenda.
Ati ameenda kwa wapi Karo?
Fire.
Si Karo alikuwa anasimama hapa.
Ameenda. Ameenda.
Ameenda na Karo.
Kai, Karo ameenda wapi?
Ih. Si alikuwa hapa na yeye.
Ah.
Kwani Karo pia ni pepo ama?
Niliwaambia ya kuwa Karo.
Ni pepo?
Ama ameenda na Karo.
Ama